Amfunge au aifunge timu kubwa Afrika, kubwa kubwa, Al Ahly, Yanga na huyu wa leo. Basi Simba anajitapa sana, lakini Simba namwambia kwamba ulifunga Yanga kibahati, na nahisi watakuwa wamechoma sio shindano za nguvu hawa. Sio mpira wa Simba. Simba bado ni ndogo kwa Yanga, ni ndogo sana sana, yani katimu kadogo. Tukiangalia huyu jamaa aliyomleta huyu, kwa naomba Mwenyezi Mungu awe majeruhi hata mwaka mzima, kabahatisha huyu
Kibu Dennis Skopa.
Kwa nini sasa unamwombea hivi?
awe majeruhi. Unajua nini? Yani katika watu ambao tutaki hata kumuona ni huyu.
Lakini mpira sio vita.
Dunia leo mpira ni vita vikubwa kuliko hata si vya wapi huku Urusi sina wapi. Adui muombe njaa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi ukaumba viumbe vyote. Naomba Simba leo apigwe chuma 4, akienda kule apigwe chuma 3. Ahmed Ally juzi kaongea akasemaje, sisi kwenye robo ndo maisha yetu, lakini hawa wana Yanga naona wanatembea. Kwa hiyo Ahmed Ally kashaona na jicho la tatu. Simba sio timu. Nyinyi hamna timu, ni bora nyinyi si mna vifua vikubwa. Kabebeni mizigo sokoni mkapate hela mkasajili wachezaji, hamna wachezaji.
Hivi ni kweli Simba sio timu?
Yote kwa yote tuseme Tanzania au Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee ambayo ipo klabu bingwa. Yanga wako shirikisho. Na baada ya dabi tuliweza kuwaonesha kidogo kwamba mpira unachezwa vipi. Na mkubwa kati ya mimi na yeye nani ni mkubwa? Sisi ndo wakubwa wa nchi hii. Na tunaweza kuwakumbusha tu kwamba Simba ndio timu pekee ya Afrika Mashariki ndio iko hatua hii ambayo tupo hivi sasa. Kwa hiyo ninachoweza kusema, bahati nzuri washabiki wa Yanga wanapenda kujifunza sana kwa Simba. Yeye mwenyewe kaja ajifunze namna ya kucheza na wakubwa.
Sasa dada, ngoja ngusubiri. Unajua hawa wanataka kuongelea ya nyuma. Yanga ya nyuma tunakubali Mungu akupenda. Lakini Yanga ya mwaka huu au miaka miwili iliyopita sio Yanga ya kitoto. Timu yoyote itojitokeza ituite kwake twende kusui wapi? Tunafunga. Watani na waambieni Simba, nisikilizeni kwa makini. Mjue kuwa akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo inajulikana. Mguu mmoja Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Nywele za Mayele gharama yake ni sawa na bajeti yote ya chama.
Siku ile nguvu nyingi, subiri, nguvu nyingi za Aziz Ki aliweza kupiga mashuti yake.
Hamna, subiri leo mnafungwa.
Kijana mdogo mwenye miaka 22 Ali Salum alikuwa anaikamata mali na anamuonesha kwamba mimi ni kipa nambari 3 wa Simba Sports Club. Sasa mimi siwezi nikashangaa akianza kumzungumzia Aziz Ki. Mimi nitamleta kijana mdogo Ali Salum.
Na leo kipa atakuwa Ally Salum.
Ya hata kiwa Ali Salum, hata ikiwezekana tuwapangie yule namba 3, hata ukiweka wewe nyuma kukiwa Joshi Unyango, Inonga Baka, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein.
Na kufanya
Hata ukiwa kipa wewe, Simba inatoboa.
Kwa leo mnatoboa.
Tunatoboa.
tunawekeana hadi.
Nasemaje?
Tuwekeane hadi.
Nasemaje? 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 Leo tukifungwa na Wydad Casablanca, uwanja huu hatukanyagi. Na ukituona popote rusha mawe.
Na mimi nawaambieni dada, nawaambieni cha mwisho. Washabiki wote wa Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kuja kufuta machozi baadaye. Mnafungwa vyovyote vile, iwe dawa za mitishamba vyovyote vile. Mnafungwa. Ile tulipisha kisasi cha tarehe 16, tuna hasira. Hawa wanatumia dawa za mitishamba. Mungu naomba na kuomba jameni, ya Arabi Mungu tunepeke, naomba Simba leo afungwe hapa na Wydad. Yani dada, Simba akimfunga huyu mtu, naomba wanayanga wote popote ulipo, pigia saluti Simba kwamba ni timu kubwa. Leo akimfunga, naomba wanayanga wote utapokuwa upige saluti kwamba Simba ni timu kubwa. Akimfunga Wydad ana kikombe cha kimataifa. Dada, sio timu, sio kitu kidogo. Shika hapa. Dada, unajua maana ya kikombe cha kimataifa? Sasa Simba ana kikosi gani? Ana nini? Tukiangalia nyuma alishabisha penalti ngapi? Onyango anafanya kwa mikono, ana lolote. Ndio maana mimi kila siku nawaambieni washabiki wa Simba wa kiume, mna nguvu, mna vifua vikubwa, muendeni sokoni mkabebe mizigo, fanya biashara, mkalete pesa, mkasajili wachezaji. Hawana wachezaji Simba, kwisha kabisa. Kwisha.
Alafu kitu kingine. Salama, leo ni Jumanne, sikukuu kubwa kabisa duniani kote. Ehe, sasa hii ni sikukuu ya pili ya kwenda kumwarabisha Wydad Casablanca.
Mnaenda nani?
Twenda kumwarabisha baada ya kumkanda mtani, tunaenda kumkanda Wydad Casablanca.
Kumwarabisha.
Yeah.
Tunaona Wydad ni timu kubwa ambayo iliweza kupata ubingwa mara tatu. Hivi leo mnadhani mnaweza mkatoboa?
Kama tuliweza kumfunga bingwa mara 10, sasa Wydad ni nani? Bingwa mara 3. Kumbe mara 3 tunashangaza, tungekuwa tunacheza na bingwa mara 10 National Al Ahly. Hao wengine hawa ni watoto wadogo sana kwa Simba Sports Club.
Ni imani gani inakupa wewe hapo leo kushinda kwa Simba?
Sasa unadhani ukimfunga Yanga Afrika Ukamfunga Uloya, ukamfunga Vipers.
Pasi
Nani huyu simfunge? Kama tumeweza kuonesha na kati ya Yanga na Simba nani mkubwa? Ni Simba. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunaenda kumfunga Wydad Casablanca kama wakubwa. Sisi ndo majanti wa nchi, Simba Sports Club. Kama kuna mwingine tulete tucheze naye.
Mnadhani leo mtaweza kuondoka na ushindi wa bao ngapi?
Leo tunataka 4 mpaka 5.
5 mpaka 5.
Yaani tunataka 4 mpaka 5. Kwa sababu tatu zitakuwa bado ndogo.
Bado itakuwa tuko
Nani na nani ambao ataweza kufunga hizo goli?
Sisi kama kawaida, sisi tunakuwa na safu ya ushambuliaji hatari.
sisi kama kawaida, ushambuliaji hatari,
Jean Baleke, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza. Sisi hao ndo watakaotupa ushindi.
Aha, naona kwenye mkono wako umeshika kitu. Hicho ni nini unaweza kuonyesha watazamaji wakati?
Hii ni picha ya bwana Kibu Denis Skopa, mtu pekee ambaye aliweza kupiga kombora hapa na Chanika.
Ehe.
Mpaka leo kipa Djigui Diarra akimuona Kibu Denis anakimbia, anakimbia.
anakimbia maana ilipika
Sasa na ukisoma hapo juu maelezo mwenyewe unaweza ukasoma ili artist wa kameramani waweze kuelewa tunazungumza nini. Kibu ndo mchezaji pekee ambaye tulikuwa tunamsema kwa mabaya.
Ehe.
Sasa nadhani ametuziba ngebe mpaka sasa hivi tukaona tuna zawadi nyingine zaidi ya kumuomba yeye msamaha. Ndio maana tumeandika kabisa Kibu, tunaomba tusamee, hatujui tulitendalo kakaangu.
Aha.
Kama unavyoweza kuona kichwa cha habari kinasema hivyo.
Aha, leo mchezaji gani unaweza ukaona anaweza akafanya vizuri sana?
Kwangu mimi wachezaji wa Simba wote huwa wanafanya vizuri. Huwa wanafanya vizuri tofauti na upande fulani. Upande fulani wanamtegemea Mayele. Sisi tunategemea wachezaji wote. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye dabi wachezaji wote waliamua mechi. Ukianza kwa Inonga, ukija kwa Onyango, ukija kwa Kapombe, ukija kwa Shabalala, ukienda kwa Mzamiru, ukija kwa Nyoni, ukija kwa Saido, ukija kwa Baleke, ukija kwa Chama, baba we, hawa tulingi.
atulingi
Ukipata bahati leo ya kukutana na Kibu Denis utamwambia nini?
Kibu Denis nikipata bahati ya kukutana naye zaidi sina cha kuongea zaidi, yeye mwenyewe atasoma ujumbe, atajua sisi wana Simba tunamuomba msamaha kwa sababu tulikuwa tunamsema vibaya sana.
sisi bwana,
Kweli.
Na mimi nikiwa ni miongoni mwa wao watu ambao walikuwa wanamsema vibaya. Nimemsema vibaya sana Kibu Denis. Nimemsema vibaya sana. Hata ile video kocha anasema huyu ana kitu, mimi kwangu mimi nilikuwa siafiki kabisa.
Una
Nilikataa.
nini cha kuambia mashabiki wa Simba waliokuwa mpaka sasa hivi hawajafika katika uwanja?
Na ndio maana nimesema hatujui tulitendalo, kwamba ni kwa ujumla. So hata nikianza kusema nianza kuzungumzia sisi washabiki wa Simba ni wengi sana. Sasa kwa sababu hatujui tulitendalo, Kibu hakiipata hii picha na imani ataona ni maana gani sisi wana Simba tunamuomba radhi, kwa sababu tumemkosea pakubwa sana. Yaani hii haitoshi tu, wala misakata mia yake shongo. Yeah.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba sasa hivi?
Washabiki wa Simba Sports Club, njoni uwanjani tuandike historia. Kucheza na bingwa ni bahati sana. Ndio maana Feisal Salum Feitoto Abdalla anatamani kuja Simba kucheza, kwa sababu Simba ndio timu pekee inayocheza na Waarabu. Yanga inacheza na weusi.
watoto washazoea kucheza na
Sasa sisi tunaomba washabiki wa Simba Sports Club njoni uwanjani, msiogope. Kata tiketi yako ukiwa na mpenzi, huna mpenzi, njoo uwanjani. Simba ndio starehe yako kubwa.
Njoo kwanza, una